Kocha msaidizi wa timu ya African Sport ya jijini Tanga, Nurdin Gogola, amesema bado timu yake hali ni ngumu kwenye safu ya umaliziaji, ndiyo maana wakashindwa kuwafunga Mgambo JKT kwenye mechi yao iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Katika mechi hiyo African Sport walifungwa bao 1-0 na Mgambo JKT licha ya maandalizi yaliyokuwa wameyafanya ya kuibuka na ushindi kwenye mechi hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mbonea Herman.
Hayakuwa matarajio ya African Sport kufungwa na Mgambo JKT kufuatia maandalizi wanaodai walikuwa wameyafanya dhidi ya mechi hiyo. Kocha msaidizi wa timu hiyo Nurdin Gogola anasema mchezo huo umeonyesha kuwa bado wana kazi ya kufanya ili kuiwezesha timu hiyo kufanya vizuri kwenye mechi za ligi kuu zilizobakia.
Umeuona na mpira una matokeo aina tatu, na katika aina tatu aina moja ndio imetokea matokeo hayo ambayo yametokea mpaka sasa hivi. Timu imecheza vizuri. Makosa yaliyotokea ni ya kimchezo, kwamba lazima litokee mtu mmoja afungwe au mtu mmoja draw au mtu mmoja ashinde.
Lakini wapi ambapo unafikiri sasa unaenda kufanya kazi kwenye timu yako ili iweze kufanya vizuri zaidi?
Timu yangu nitaenda kufanya marekebisho kwenye sehemu ya umaliziaji, lakini tuwe tuna umakini kidogo.
Kocha wa Mgambo JKT Bakari Shame anasema alijua fika kuwa wataibuka na ushindi kwa kuwa walishausoma mchezo wa timu hiyo.
Hii ndio faida na hasara ya kujuana. Nimekuwa nikiwafahamu African muda mrefu, nimejua wanapocheza na nimeingia kucheza kulingana na wao jinsi walivyo, na matokeo yake yamekuwa ambayo mmeona.
Shame anasema baada ya mchezo huo wanaenda kujipanga na michezo mingine inayofuata.
Kiakili, kimwili tulikuwa tunafikiria mchezo wa leo. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kujipanga kuangalia mchezo unaofuata. Lakini plani zetu zote zilikuwa kwenye mchezo wa leo na imemalizika. Nashukuru kwa alama tatu ambazo ni muhimu kwetu.
Hata hivyo, kocha mkuu wa African Sport alipotakiwa kutoa mawazo yake juu ya mchezo huo alikataa, akisema hawezi kuuzungumzia mchezo huo. Mbona Herman, Star TV, Tanga.